Stop ni miongoni mwa vitenzi ambavyo vinafuatishiwa na kitenzi kingine mbele yake, right? So kuna yale mazingira ambayo stop inafuatishiwa na kitenzi ambacho kina ing. Stop ikifuatiwa na kitenzi chenye ing, maana yake ni kwamba inabidi usimame kufanya hicho kitu au uache kufanya hicho kitu kabisa. Kwa mfano, unamwambia mtu "you should stop eating." Umeona stop alafu imefuata eating kwenye ing, maana yake hapo unamwambia mtu aache kabisa kula kwa muda huo au kwa siku hiyo, right? Lakini stop ikifuatiwa na kitenzi cha base form au infinitive, maana yake ni kwamba unamwambia mtu asimame kwa muda kufanya hicho kitu, alafu labda baadaye arudi tena kuendelea kufanya kitu hicho hicho. Kwa mfano, you should stop to smoke to eat some food. Umeona to smoke, baada ya stop imefuata tendo la infinitive, tendo la base form, sawa sawa. Kwa hiyo inabidi huyu mtu aache kuvuta ale, alafu baadaye anaweza karudi tena kwenye kuvuta. So hayo ni matumizi mawili ya stop. Stop ikifuatiwa na tendo la ing na stop ikifuatiwa na tendo la base form au infinitive. Bila shaka umeelewa vizuri. Drop a sentence down below in the comment section, nitapitia. Mimi naitwa Mtumba, karibu tujifunze.